Asante kwa ajili ya jioni hii ya pekee, usiku mtakatifu, siku ulimwengu ulipoona nuru kuu kwa ukombozi, neno aliyofanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana wa pekee wa Mungu atokaye kwa Baba. Baba yangu mpenzi, hili ni pendo la namna gani ya kwamba sisi tuokolewe, ya kwamba mwana wako mpendwa aache enzi na mamlaka mbinguni na akapenda kujishusha, avae mwili wa nyama ili apate kutukomboa. Upendo huu ni upendo usiopimika. Kama bahari ingekuwa wino, nazo mbingu zikawa karatasi, kama miti ingekuwa kalamu, na kila mtu akawa mwandishi wa kuandika pendo hili la ajabu, hakika yake pendo hili lapita upana wa mbingu, lapita kina cha bahari, na lapita idadi ya miti na hesabu ya watu. Kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu, na katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Moyo wangu unanyenyekea, e Bwana, nami ninatetemeka sana mbele za uso wako mtakatifu, nikitafakari pendo hili la ajabu, mtoto wako azaliwe katikati ya watu wenye dhambi. Tena e Bwana, ukamweka katika vijana, ili e Mungu upate kulitukuza jina lako katikati ya watu. Ukamchagua Mariamu aliyebikira na Yusufu mtumishi wako. Baba yangu mpenzi, ninakusihi upende kusema na kanisa waziwazi usiku huu wa leo. Ulitume neno lako wala lisikurudie bure. Nasi tumezivunja roho za mpinga Kristo na maroho ya uasi na kila roho ya jangwa na ukame na ukaufu na laana, maapizo yote na kila kisomo cha kuzimu na kila ndimi zilizopindwa kwa hila na roho za kichawi. Tunazivunja kamba zote na tunazikata kamba za mauti na nira na vifungo vya kila namna. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu, e Bwana. Achilia furaha yako katika ibada hii na utembee na nguvu zako na uweza wako wa ajabu. Useme na kanisa lako wala usinyamaze. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi, makofi ya shangwe na Krismasi. Pigie tena Bwana vigelegele vya Krismasi. Haleluya, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Ninayo heshima kubwa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi wote mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi, ninyi mlioko hapa, lakini pia mamia kwa maelfu ya watu wanaoabudu nasi online, mataifa mbalimbali duniani kote. Ibada hii tunaabudu na zaidi ya nchi 152 duniani kote, lakini pia kwa njia ya radio. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mkesha huu wa usiku mtakatifu. Yesu amezaliwa Bethlehem. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT limetupa neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu, ule mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka wa 23. Neno la kalenda mwaka wa kanisa, siku hii ya tarehe 24 mwezi wa 12 2022, mwaka wa Bwana uliokubalika. Neno la kalenda la maadhimisho ya Christmas usiku mtakatifu ni kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 18 mpaka ule wa 23. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, asitake kumwaibisha, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hivyo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana, nao atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu mwema, Baba mtakatifu wa Israeli, Mungu shikae maagano milele, uliyesema zamani kwa vinywa vya manabii, ukawatia nguvu hata waliochoka na kukata tamaa, ukawainua tena wanyonge kutoka jaani, hata ukawaketisha na wakuu kwenye viti vya enzi. Ni mwaka mwingine, ni usiku mtakatifu, siku ya Christmas, maadhimisho makubwa duniani kote, na mamia kwa maelfu ya watu duniani kote wakitarajia neno la faraja kutoka katika madhabahu hii. E Bwana, ni nani awezaye kusema na watu hawa? Ni wengi kwa idadi, wenye hekima, lakini pia wenye mioyo ya kuchunguza na maandiko. Usiposema na kanisa lako, ni nani awezaye kusema? Baba, ninaomba useme nasi, na mimi ninanyamaza kimya na kunyenyekea moyoni mwangu, nikijua kwa hakika utasema na ulimwengu waziwazi. Uwafariji na kuwaganga waliovunjika moyo na kukata tamaa. Uwainue tena wale waliao, uwaagizie taji ya shangwe badala ya mavazi ya maombolezo. Uwatangazie tena taji ya heshima badala ya aibu katika maisha yao, na uzima badala ya mauti. Utubariki sasa kwa pumzi ya neno lako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, leo ni siku ya kuzaliwa, ni kumbukumbu ya kuzaliwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Neno kuu linalotuongoza linasema Yesu amezaliwa Bethlehemu. Haleluya. Yesu amezaliwa Bethlehemu. Haleluya. Hilo ndio neno ambalo linatuongoza katika kalenda zetu za kanisa. Wapendwa mabibi na mabwana, katika neno la Mungu ambalo nimesoma katika kitabu cha Mathayo tangu Sunday school pengine na miaka mingi iliyopita, mara kadhaa umekuwa ukisikia utume wa neno la Mungu, na ulitarajia pia habari za Yusufu na Mariamu, kwa sababu ni main character, ni watu ambao wanaonekana kama wanafaa sana kuzungumza wakati huu wa Christmas, kwa sababu ni watu waliobeba tukio zima. Yusufu akiwa kijana na Mariamu akiwa kijana, vijana wawili ambao Mungu aliwatumia kuleta ukombozi wa ulimwengu. Tunayo mambo mengi kabisa ya kuzungumza, kwamba kama Mungu aliyetaka kufikia ulimwengu alitumia vijana, basi uwe na hakika kama unapenda kufikia ulimwengu wa kwako, jitahidi kuwatumia vijana. Na Mungu aliwaamini vijana wawili wasiokuwa na uzoefu. Mbali na karakta nyingi tunazosikia, hata ajira za kazi zikitangazwa tunatangaziwa mtu awe na uzoefu, uzoefu, uzoefu. Lakini na wale waliotoka chuoni wakiwa hawana uzoefu, pengine wakijisikia vibaya kama wanaweza wakakosa ajira zinazotangazwa. Lakini kwenye ajira ya Mungu ya kukomboa ulimwengu, Mungu alitumia vijana wawili wasiokuwa na uzoefu. Mariamu akiwa bikira, hana uzoefu wa kuzaa, Yusufu akiwa kijana ambaye hana uzoefu wa kuzaa, na Yesu akapita mikononi mwao na ulimwengu ukakombolewa na ndoto na maono ya Mungu yakatimia. Kwa hiyo mimi nina imani na vijana kwamba wanaweza. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna vijana wa jioni na usiku huu wa leo, wangempigia Bwana makofi mengi. Kama ningekuwa ninahubiri na kama ningekuwa ninafundisha vijana, ningewaambia leo ni siku ya vijana, na ni siku vijana wanauambia ulimwengu ya kwamba tunaweza. Hawakuwa na uwezo wala uzoefu wa kuzaa, walizaa usiku wa manane na hapakuwa na daktari wala nesi, lakini pia waliweza kuzalisha mtoto na kitovu kikakatwa na mtoto wa kiume akawa hai, na dunia nzima inasema hakuna mwanaume kama Yesu. Kwa hiyo kama ningekuwa ni kijana leo na una maombi private ya kuomba, you must connect with this anointing the whole night. Usiku huu mtakatifu lazima uconnect kama kijana kumwambia Mungu, ikiwa vijana waliweza na wakaufikia ulimwengu, leo ni siku ya vijana kudhihirishia ulimwengu ya kwamba wanaweza, na mimi ninaomba unisaidie niudhihirishie ulimwengu ya kuwa ninaweza. This is my time. Hii na huu ni wakati wangu. Sema haleluya. Kwa hiyo kama ningekuwa na nafasi ya kuzungumza, ningezungumza sana habari ya vijana, lakini sina mpango huo. Lakini pia tunazo hoja. Bwana asifiwe. Nimekata stimu eti. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kuzungumza hapa pengine ni kuzungumzia juu ya Bethlehem, mahali ambako Yesu amezaliwa. Na Bethlehem ni nyumba ya mikate, na nyumba ya mikate ndio tafsiri ya hiyo Bethlehem. Na kwa kuwa Yesu Kristo ni mkate wa ulimwengu, alilazimika kuzaliwa Bethlehem ili ya kwamba ule mkate wa ulimwengu, mkate wa ulimwengu ambao utaliwa kwa ukombozi wa mwanadamu upate kutokea Bethlehem. Na pengine ningezungumza juu ya theolojia ya Bethlehem na ningezungumza na historia ya mji wa Bethlehem kama ningekuwa nafasi, lakini pia sina nafasi ya kuzungumza habari hiyo. Katika neno ambalo nimesoma, tuna mambo mengi ya kutafakari ambayo pia siwezi kuzungumza hapa kwa dakika hizi chache za salamu ya Christmas ya mwaka huu. Pengine nitaongea mambo machache tu kwa muktadha wa neno la Mungu. Na hapa nazungumza juu ya hoja za kitheolojia chache ambazo nitapenda kuzungumza jioni na usiku huu wa leo. Kwanza, kichwa changu ambacho nimekiweka cha mahubiri au utume wa neno la Mungu usiku huu wa leo ni Imanueli. Huu unaitwa usiku wa Imanueli. Ni usiku wa Noeli. Na watu wanaozaliwa usiku huu, wanaume wanaitwa Imanuel au Noeli, na wanawake wanaitwa Noela. Huu ni usiku wa Imanueli. Na anazungumza juu ya Imanuel, Mungu pamoja nasi. Ni moja ya mambo ya kitheolojia yaliyoko hapa. Imanuel, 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 Mungu pamoja nasi. Na pengine nitazungumza kidogo juu ya Mungu pamoja nasi katika maisha yetu na umuhimu wa Mungu pamoja nasi, lakini pia kuelewa nguvu ya Mungu pamoja nasi. Kuna wakati mwingine unapitia mapito magumu na unafikiri Mungu amekuacha, lakini lazima ukumbuke kuna usiku wa maadhimisho ya Imanuel, Mungu pamoja nasi. Kuna project, miradi, mipango, ndoto, maono ambayo wewe yamepea juu ya akili yako. Akili yako haina matunda. Na mimi nimefundisha mara kadhaa nikisema, kama una ndoto ambayo haijawahi kukutisha, kama una maono ambayo haijawahi kukutisha, hayo sio maono wala hiyo sio ndoto, si program, sio mpango unaoweza kuleta impact kwenye maisha ya kwako. Lakini once unapojua juu ya Imanueli, Mungu pamoja nami, Mungu pamoja nasi, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wachache wangesema amina kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo nitazungumza hoja mbili za msingi. Hoja ya kwanza kabisa, Yusufu hakutaka kumwaibisha Mariamu.
Yusufu hakutaka kumwaibisha Mariamu. Yusufu alimposa, alitoa posa, alitoa mahari na alifanya engagement na binti ambaye ni bikira. Lakini ghafla baadaye alionekana kwamba ni mjamzito. Na Yusufu kwa kuwa alikuwa mwenye haki, aliamua kumwacha kwa siri na hakutaka kumwaibisha. Wapendwa mabibi na mabwana, nataka kuzungumza kidogo juu ya ulimwengu na dunia iliyojaa tabia ya kuaibishana. Na pengine kuna watu ambao wanafurahia kuona aibu ya mtu kuliko heshima yake. Wapo watu wa namna hiyo ambao katika ulimwengu tunaoishi watu wengi wanatamani sana kuiona aibu. Yaani ukitaka kuuza gazeti usiandike padri aombea mtu aliyekuwa kwenye wheelchair akasimama akatembea, mchungaji au padri amehubiri watu wengi wakaokoka. Nobody will take care. Ukitaka kuuza gazeti usiandike si padri na mchungaji huyu anapendwa amehubiri, sijui harambee imefanyika, kazi ya Mungu iliyokuwa wananunua sijui eneo la milioni 500, bilioni 1, fedha zimepatikana kwa siku moja. Yani hiyo wala hakuna mtu atakayeangalia hiyo heading. Lakini andika padri mchungaji afumaniwa. My God. Yaani utaona kila mtu akipita hilo gazeti linaisha ghafla, kwa sababu watu wanapenda aibu kuliko heshima. Na sijawahi kujua na sijui kama umewahi kujua na kuelewa ya kwamba unapoisubiri aibu ya mtu itokee, umebeba laana katika maisha ya kwako. Yupo mtoto wa tatu anaitwa Ham, ambaye baba yake anaitwa Nuhu. Nuhu alilewa kwa ulevi wake na starehe yake ya pombe tu. Alikunywa mbege akalewa, akakaa uchi. Mdogo wake, mtoto wake wa mwisho anaitwa Ham, akaifurahia aibu ya baba yake. Akaenda akawaambia ndugu zake, oya bro, mzee sikachanganyikiwa, nimemkuta pale uchi. Wale ndugu zake wakabeba blanketi wakaja kinyume nyume, wakamfunika baba yao. Wale walibarikiwa baraka ya milele, na yule akalaaniwa kuwa kibarua kwa ndugu zake. Na imekosti baadhi ya sehemu ya dunia ambayo sitaki kuizungumzia. Na dunia ina watu watatu, ina aina ya watu watatu, kwa sababu pia kutoka kwenye safina walitoka watoto watatu wa Nuhu. Dunia ina Waafrika, dunia ina Waasia na dunia ina wazungu. Type tatu za watu duniani. Tuendelee na mahubiri. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa hiyo kutafuta aibu ya mtu, kutafuta aibu ya mtu ni kujitafutia laana na ni kujitafutia fedheha katika maisha ya kwako. Na uwe na hakika wakati unatengeneza aibu ya mtu fulani na kuifurahia, uwe na hakika ya kwamba Mungu yupo kazini. God at work. Mungu yupo kazini kumtetea mtu mmoja na kumsababisha mtu mmoja asiaibike. Maana ni Mungu asiyependa mwanadamu akaaibika. Na ndiyo maana Yusufu, kwa sababu alikuwa mwenye haki, hakutaka kumwaibisha Mariamu, hakutaka kutuma kwenye magrupu. Na kwa sasa watu wanatuma kwenye magrupu, watu wanatuma kwenye mitandao ya kijamii. Wapo watu wa namna hiyo ambao vitu vya kidhalili ndio vitu ambavyo wanaviona vya msingi, na wakati mwingine vitu ambavyo ni vya faragha watu wanavituma huko kwa ajili ya kuleta aibu. Na wengine wanaanzisha tu hata discussion kwenye grupu, wakijua hii discussion ni aibu, lakini ngoja tumwaibishe waziwazi huyo mtu. Na watu wa namna hii Katika usiku huu wa Christmas na katika sikukuu hii ya Christmas ya mwaka huu, jitahidi sana kutokushiriki katika vitu vya aibu ukiwa unataka kufanya kazi pamoja na Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamfanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Changamoto ya kwanza ambayo mwanadamu alikutana nayo duniani ni aibu. Na Mungu alichukua nafasi akafanya kazi ya kuchinja wanakondoo, sio kondoo mmoja. Alipokuta Adam na Hawa wana aibu, wako uchi, wamejificha kwenye magome ya miti, Biblia ninayosoma inaniambia ndipo Mungu akachinja wanyama, akatengeneza mavazi ya ngozi, akawavalisha Adam na Hawa ili kuiondoa aibu katika maisha ya kwake na maisha ya Adamu na Hawa. Kwa hiyo uwe na hakika unapotengeneza aibu ya mtu, uwe na hakika ya kwamba yupo Mungu ambaye anatengeneza heshima yake kwa mikono yake. Kwa hiyo wewe tumia jitihada zote utakazotumia na mitandao yote utakayoweza kutumia, lakini utakuta God at work, Mungu kazini akimtengenezea heshima, maana ni Mungu asiyependa mwanadamu akaibika. Sema haleluya, halafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa neno la Mungu, ninakutabiria kwa neno la Bwana. Haijalishi ni uzushi au ni aibu ya namna gani ambayo imewahi kutengenezwa au kwenye familia yako au kwenye maisha ya kwako au udhalilishaji wa namna yoyote ile ambayo umetokea, lakini nataka nikwambie Mungu aliyemvalisha Adamu na Hawa mavazi ya ngozi aende akakukave kwa damu ya Yesu. Hiyo aibu yako ikafichwe na kufunikwa na mkono wa Mungu kwa kupiganie, ikiwa ni kazini au ikiwa ni kwenye familia. Wanaosema amina na waseme amina, pigie Bwana makofi, haleluya. Pengine umepita kwenye kipindi cha COVID-19, hauna ajira, hauna kazi, na Januari ni wiki ijayo, only one week. Jumamosi kama leo ni siku ya tarehe 31, masaa machache baadaye ni Januari, only one week from today, wiki moja kuanzia sasa. Na pengine kuna watu wanaosubiri waibike, watoto wale waliokuwa wanasoma kwenye international school, academic school, sijui English ya medium, sijui English shule za Kiingereza, sijui shule gani huko walikokuwa wanasoma English medium na mahali mahali, na unafikiri ya kwamba sasa watoto hawa wataendelea kusoma, na wengine wanasubiri waone aibu, huyu wa sekondari, huyu wa chuo kikuu, kana kwamba utashindwa kulipa ada. Ninakutangazia kwenye madhabahu hii, hata kama ulishaanza kuona dalili za kuaibika, na kuambia God at work, Mungu yupo kazini, hata kuacha ukaibika. Hiyo ada italipwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi. Wapo watu wachache jioni ya leo wanasema, mchungaji, naenda kuaibika, ninaenda kuumbuka, ninaona kama nitapata aibu kwenye maisha ya kwangu, nina vitu ambavyo ninaona vitaniletea aibu, ninaona kushindwa kulipa kodi ya nyumba, ni kama nitapata aibu. Mungu aliyemvalisha Adamu na Hawa mavazi ya ngozi, asiyowaacha wakaibika ikiwa walitenda dhambi, mimi nakuhakikishia kwa neno la Bwana, Mungu atahakikisha amekukava na atakufunika na aibu yako haitadhihirika. Washindi wanaosema amina wangempigia Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Tena hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya! Mungu akupe neema. Na huyu Yusufu kwa vile alikuwa mwenye haki, akaona si vyema amwaibishe Mariamu. Wapendwa, hakuna kitu kibaya hapa duniani kama kumwaibisha mtu. Lakini pia hakuna kitu kibaya hapa duniani kama kuisubiri kwa hamu aibu ya mtu. Kuna watu wanasubiri aibu za watu.
Na mimi nilishazungumza hapa the power of best wishes. Na kuna watu ambao wangependa kuona aibu, na si tu kuiona, lakini pia kuitengeneza aibu. Na watu watengenezaji wa aibu, utakuwa ni mtu mnyonge kiasi gani ikiwa wengine tunasubiri mwakani tunaingia darasa la kwanza, wengine wanaingia darasa la pili, wengine wanaenda darasa la saba, wengine wanaenda form 6, wengine wanamaliza vyuo vikuu, wengine wanakamilisha masters program, wengine wanastaafu, wengine wanaenda kwenye position, wengine wanachukua jimbo wanakuwa wabunge, wengine wanateuliwa kuwa mawaziri, wengine wanateuliwa kuwa wakuu wa mikoa. Wewe unasubiri aibu ya mtu ifike mwakani. Aibu gani uliokuwa nayo? Ni mnyonge kiasi gani? Wewe ni dhaifu mno unayesubiri. Watu tunasubiri mwaka mpya, tuna jambo letu. Wewe unasubiri aibu ya mtu na unaingoja kwa hamu, na pengine umeitengeneza. Yule Mungu aliyefanya kazi kwa mikono yake mwenyewe akatoa jasho ili kuifunika Adamu, aibu ya Adamu na Hawa, Mungu atamtetea na huyo mtu unayesubiri aibu yake, wala haitatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika huduma yangu ya kichungaji kuna wakati ambao niliwahi kwenda kutumika na kuhubiri huko nchi ya Botswana. Na kule Botswana nilikutana na kesi moja ngumu kidogo. Tulipokuwa na mkutano wa injili na semina na huduma ya utunzaji kichungaji, alikuja mama mmoja ofisini kwangu akitaka kutubu. Na moja ya kitu ambacho hakikuwa cha kawaida sana ni kwa sababu alitaka afike, lakini amlete na mume wake na mtoto wake ofisini. Lakini nikamwambia, kama ni wewe mwenyewe ungependa kutengeneza mambo yako, usingekuwa na sababu ya kuwaita mume wako na mtoto. Akaniambia, hapana mchungaji, kama wewe umetangaza habari ya kuja kutengeneza na kutubu kwa maungamo ya siri, mimi sijaja hapa kwa maungamo ya siri, wala sijaja hapa kwa ajili ya kutengeneza kwa siri, kwa sababu jambo lenyewe nilifanya kwa wazi, na mimi ninaona lazima nitengeneze kwa wazi. Nikamwambia, ungependa mume wako na mtoto wako wa kike awepo? Ndio, my firstborn. Basi bahati nzuri na wenyewe walikuwa nje, ni siku ya ibada, kwa hiyo wakaingia pale ndani. Kwa hiyo haikuwa tena ni pastoral care and counseling, haikuwa ni utunzaji kichungaji, lakini ilikuwa ni kama aina fulani hivi ya faragha ya kesi ya familia. Kwa hiyo akaanza kuomba radhi kwa mume wake. Mume wake alikuwa ni judge, ana pressure, ana kisukari, amesha fail figo, akaenda kupandikiziwa India, anaishi kwa shida na amechoka. Lakini anamwambia mume wake ya kwamba kwa bahati mbaya sana baba, ninaomba uniwie radhi, binti yake yuko hapo. Na mimi nikamuuliza, kwa nini unamleta binti na baba mahali pamoja? Sema ni mambo ya kifamilia. Unajua yule mama alituambia kitu cha ajabu kwenye kile kikao cha familia. Akasema, mume wangu, nimekusingizia na nilihamua kukusingizia miaka kadhaa iliyopita, lakini nimeona majuto makubwa baada ya binti yangu kuachwa mara tatu kwenye uchumba, na wakati mwingine mara ya tatu alishafanywa na send off, alafu akaachwa yule binti. Na yule binti ana makovu makubwa. Na yule mama anasema, mimi nilikuja kwenye kwaya na nikawaambia wanakwaya wenzangu, uliponiudhi nikakasirika, na nikasema ni kitu gani nitakifanya cha kukuaibisha, nikakuzushia kwamba una mahusiano na unatembea na binti Yetu. Fikiri. Kwa yule baba ni mtu wa heshima, ni mheshimiwa jaji. Maumivu yale yalimletea sukari, yalimletea pressure, yalimsababishia kufeli figo na binti yake kuachwa mara tatu. Na kanisa ile lote lilijua. Na yule mama alihakikisha amesambaza hiyo sumu. Duniani kuna wakaanga sumu. Yaani kuna mkaanga sumu. Ni mtu wa sumu. Anaenda hapa anapandikiza sumu, anaenda hapa anapandikiza sumu, anaenda anapandikiza sumu. Hivyo anapandikiza sauti ya kwanza, anahamia sauti ya pili, anaenda sauti ya tatu, anaenda sauti ya nne kwenda kumalizia kwenye bezi. Wapo wakaanga sumu. Wapo wakaanga sumu. Na yule mama ameleta madhara makubwa kwenye familia, mpasuko mkubwa. Na ndio anasema, nimekuita hapa kwa ajili ya kukuomba radhi na kumuomba binti yangu. Nimesikia vibaya, umeachwa mara tatu. Kwa sababu kila mchumba akija watu wanaenda. Ile poison aliyopanda yule mama, ile aibu, aenda anaambia usimuoe huyu baada amewahi kutembea na baba yake mzazi. Aibu, na ameenda kusemea kanisani. Na hakuna kitu kinachopendwa kanisani kama maubuyu ya hivyo. Yaani utakuta watu wakimaliza ibada utafikiri wanashirikishana mchungaji amehubirije. Wanaumbea. Anajitenga huku, anajitenga hapa. Kwa hiyo wapo watu ambao kuzungumza neno la aibu na kulisimamia ni kitu cha kawaida. Lakini najua Mungu aliyemvalisha Adam mavazi ya ngozi atawapigania hata wale ambao wameaibishwa. Kuna ambao wamesemewa maneno ya aibu kanisani mpaka leo hata hawataki kuliona kanisa, hawataki hata kusali. Na watu ambao wameaibishwa mtaani mpaka wamehama mtaa. Wapo watu ambao wameaibishwa, wamekutana na aibu katika maisha yao za kutengenezwa. Baadaye yule baba aliposikia yale maneno akamuuliza mke wake, unasemaje? Akamwambia ni wewe. Maana yule baba alisikia tu uzushi huko. Akamwambia ni wewe. Na yule binti akamwambia, mama, is you? Ni wewe umenisababisha nimeachika mara tatu. Makovu, wakapiga kelele kwa kilio. Yule baba akaanguka akazimia. Tukabaki kumsaidia. Hayo ni maisha yaliyoko duniani. Sijui maadhimisho ya Christmas ya tarehe 24. Kwanza Mungu akuponye wewe ambaye umepata majeraha ya aibu na maneno ya aibu kutoka kwenye vinywa vya wakanga sumu. Yusufu akasema, kwa hakika sintamwaibisha Mariamu. Haleluya. Alikuwa nayo kila sababu ya kusambaza hiyo sumu. Tena wakati ule hiyo sumu ni mbaya, maanake ilikuwa ni sumu ya kupigwa Mariamu kwa mawe, maana imeandikwa katika Torati ya Musa ya kwamba binti msichana bikira akipata mimba akiwa nyumbani kwao anapigwa mawe mpaka anauawa kwa Torati ya Musa. Kwa hiyo Yusufu alikuwa mwenye haki. Na mimi ninakuombea katika maisha yako ya kawaida, Mungu akupe akina Yusufu. Hata kama kukiwa kuna sababu ya aibu, watasema hapana, we can't do it. Hatuwezi kufanya hivyo. Mungu atusaidie maofisini, kwenye kazi, kwenye ajira, majirani, nyumba zetu, katika familia zetu. Tupate watu ambao ni akina Yusufu, wanaoifunika aibu ya familia, wanaoifunika aibu ya taasisi, wanaofunika aibu ya mfanyakazi ofisini. Sio kumdhalilisha, sio kumdhalilisha mtu, sio kumdhalilisha mtu. Na unaondoka unasema leo nimemdhalilisha fulani ofisini, nimeenda kumchongea, nimemwaibisha. Na unatembea na kipande cha aibu ya mtu kwenye maisha ya kwako. Wewe ni dhaifu sana. Mungu akusaidie na Mungu akuwezeshe. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami, sema amina. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja na watu katika maisha. Imanueli. Musa akasema, uso wako na uende pamoja nasi Bwana, Usipoenda pamoja nasi, wala usituchukue kutoka hapa. Uso wako uende pamoja nasi. Wapendwa, tunapozungumza juu ya Imanuel, Mungu pamoja nasi, na huu ni usiku wa Imanuel, ni usiku wa Noela, ni usiku wa Noeli, ni usiku wa Mungu pamoja nasi. Nataka ujue ya kwamba kuna watu ambao wana Mungu wao hapa duniani. Yaani kuna watu ambao wana Mungu wao. Na kuna vitu vinaweza kutokea kwenye maisha ya kawaida, lakini ukasema huyu jamaa ana Mungu wake, kwa maana Mungu pamoja naye. Na Mungu pamoja nasi, Imanuel, Mungu pamoja nasi. Ni neema ya baraka kubwa kufahamu ya kwamba Mungu anakuwa pamoja nawe hata wakati mgumu unapotokea katika maisha ya kwako. Biblia inasema ndipo Mungu akawa pamoja na Yusufu mle gerezani. Wapendwa, nilishawahi kuhubiri hapa, hata kama kuna watu wanaokupenda, watu wanaweza wakakupenda, lakini Mungu ana upendo usiokuwa na mpaka. Hata siku moja Mungu hamwachi mwanadamu, hata siku moja. Nilishasema wakupendao ukienda magereza watakupungia mkono wakati unavalishwa pingu au unavuliwa pingu, unapopewa kuingizwa sero, hata ni mtu anayekupenda hata ingia na wewe magereza. Lakini pia unapokwenda mortuary au kaburini, hata kama kuna mtu alikuwa anakuita sweetie, na yeye ana bye bye, anakuacha hapo, anaondoka. Lakini Imanuel, Mungu pamoja nasi, ni Mungu ambaye anakuwa pamoja nasi uzimani, anakuwa pamoja nasi mautini, atakuwa pamoja nasi hata milele na milele. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe, haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 39 mstari wa 23 mpaka wa mstari wa 21 mpaka wa 23. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 31, kitabu cha Mwanzo 39, excuse me, Mwanzo 39, Mwanzo 39 21 mpaka 23. Mwanzo 39 21 mpaka 23. Utakuta habari za Yusufu. Biblia inasema hivi: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Tuendelee 22. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote waliofanyika humu ndiyo aliyoyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililo mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye kule gerezani. Kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye, Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Wapendwa, Mungu Imanueli, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu mle gerezani. Na mimi nataka nikwambie, katika pito unalopita leo na katika machozi unayopita leo, usije ukathubutu kusema Mungu wangu mbona umeniacha. Hata siku moja, yeye Mungu yuko pamoja na wewe na anakuwa pamoja nawe daima. Sema amina. Na yeye anapita pamoja na wewe, ikiwa ni gereza anapita pamoja na wewe. Mabibi na mabwana, ni Mungu anayeenda na watu hata katika mapito magumu. Imanueli, Mungu pamoja nawe, atakuvusha katika hiyo taabu unayopitia, atakuvusha katika msiba ule ambao unapitia, lakini uwe na hakika ya kwamba Mungu pamoja nawe. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Na kule gerezani Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, anakaa naye, anamfanikisha ndani ya gereza. Mabibi na mabwana, Mungu pamoja nasi. Mungu akiwa pamoja nasi, hakuna uganga wala uchawi unaoweza kuharibu maisha ya kwako. Na ukiwa unajua nina Mungu ninayetembea naye, hautaogopa uchawi. Nakwambia kwa neno la Bwana, hautaogopa waganga, hautaogopa wabaya wajapojipanga. Biblia inasema watainuka kama moto na watainuka na kujitengeneza, watakuinukia na kukuzunguka kama nyuki, lakini watazimika kama moto wa miibani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mabibi na mabwana, Wakati ukisoma katika kitabu cha Hesabu mlango wa 22, mlango wa 23 na mlango wa 24, utakuta habari za Balaamu na Balaki. Walienda kutafuta Balaki alituma mawaziri na usalama wa taifa waende kwa Balaamu mchawi ili aje kuwapiza wana wa Israeli wanaotoka Misri. Na wale wana wa Israeli wanatoka Misri, ndani yao wana Mungu, nguzo ya moto inawatangulia usiku na wingu linawatangulia mchana. Wana Mungu wanatembea naye, wana agano la Mungu pamoja naye, Mungu pamoja nao. Na wakiwa wanatembea na Mungu, basi watu wachache wakajipanga. Na mfalme Balaki akamtafuta mchawi anaitwa Balaamu, wakaja wakatafuta uchawi, wakafanya uganga, wakatengeneza madhabahu 21 za kulaani Israeli. Madhabahu 21 za kulaania, madhabahu 21 za laana, ng'ombe 21 za laana, kondoo 21 za laana na mbuzi 21 za laana. Wanaapiza taifa la Israeli. Apiza watu wengine, roga watu wengine, usiroge mtu anayetembea na upako wa Imanueli kwenye maisha kwake. Oh, watu wachache wanaosema ninatembea na upako wa Imanueli, ungempigia Jehova vigelegele. Na ni maombi yangu usiku huu wa leo, utembee na upako wa Imanueli. Ukienda kazini, nenda na neema ya Imanueli. Ukiwa nyumbani, tembea na neema ya Imanueli. Unapomaliza ibada hii, oh my God, oh my God, oh my God. Uwe mtu mwingine ambaye unasema ninatembea na upako wa Imanueli, sema amina, halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, ninataka kuzungumza jambo moja hapa. Huyu mchawi badala ya kulaani alibariki. Lakini alipokuwa njiani, punda aliongea naye. Mungu alitumia kinywa cha punda. Punda akazungumza naye. Malaika wa Bwana alimpinga Balaamu mara tatu njiani. Na punda akaongea. Punda akaongea kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ni mwenye haki, anatembea na neema ya Imanuel. Ninakuomba kwa maombi ya kichungaji, jiconnect na neema ya Imanueli usiku huu wa leo. Katika kila jambo tembea na nguvu ya Imanueli. Mungu pamoja nasi. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Wapendwa mabibi na mabwana, huyo mchawi mabaya yote aliyokuwa amekusudia yaligeuzwa. Kwa nini? Imanueli anakuja kupinga watu wanaotoka kwenye taabu zao. Acha nizungumze hapa uelewe sawa sawa. Manake huko makazini leo ni uwanja wa uharibifu, kujaribu kupinga watu ambao wanatoka kwenye taabu zao. Mabibi na mabwana, wapo watu wanatoka kwenye taabu zao. Israeli walikuwa wanatoka kwenye taabu zao. Wametumika miaka 450 ya matofali, wanatoka kwenye taabu zao. Alafu njiani anatokea Balaki na Balaamu kuipinga njia ya mtu anayetoka kwenye taabu yake. Ninawaomba Wakristo mlioko leo na katika Christmas ya mwaka huu, angalieni katika maofisi mnayofanya kazi, wapo watu wanaotoka kwenye taabu zao. Hawa walisoma kwa taabu, hawa wamelelewa kwa shida, hawa ni yatima, wanatoka kwenye taabu zao. Ndio wanaotarajia wakaondoe makuti na nyasi kwenye nyumba za kijijini, ili mama na baba waliotaabika miaka mingi waweze kulala kwenye nyumba ya mabati, waache kuvujiwa. Ni hawa wanasubiriwa wakatengeneze choo, wakachimbe choo cha kisasa mbali na kile cha zamani kilichokuwa kinasimamiwa na mgambo wa kijiji. Wapo watu wanaotoka kwenye taabu yao. Kaa mbali, hautawaweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Wapo watu Wanaotoka kwenye taabu zao. Mungu akiwa anawatoa watu kwenye taabu zao, usije ukasimama mbele ya hawa watu. Hutaweza, nenda kaangalie historia, hautaweza kuwazuia watu wanaotoka katika taabu zao. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kuhani, ninakuambia kwa neno la Mungu, wewe ambaye Bwana ameamuru akutoe katika taabu yako, hakika hata fitina zipikwe za namna gani, hata wakaanga sumu wakaange kiasi gani, hata wachawi waroge kiasi gani, oh my God, hawatakuweza kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Ikiwa Bwana ameamuru utoke kwenye taabu yako, unatoka kwenye taabu ya umasikini, kwenye taabu ya magonjwa, kwenye taabu ya kukataliwa, kwenye taabu ya mateso. Kuna watu ambao Bwana ameamuru watoke kwenye taabu. Nobody and nothing will stop them in the name of Jesus. Wako wapi watu wanaosema hakuna wa kunizuia hapa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie ninabeba neema Imanueli. Waambie tena Imanueli, hakuna mtu wa kunizuia njiani. Hata wangesimama na madhabahu 21 hazikuweza. Hata kafara 21 hazikuweza. Hata damu ya ng'ombe 21 haikuweza. Haijalishi chale ambazo watu wanajichanja, haijalishi chochote ambacho wanafanya, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Pigie Jehova. Wako wapi washindi kwenye ibada hii? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Na mimi ninakutangazia Bwana akutoe kwenye taabu yako mpaka ufike kwenye Kanaani ya kwako. Hakuna wa kukuzuia njiani. Anayeroga ataroga, lakini hautakuzuilia njiani. Aliye mchawi ahangaike na uchawi, lakini wewe hautarudi nyuma. Sema amina. Hebu atikise watu wawili watatu, waambie natoka kwenye taabu yangu, kaa kando. Mwambie natoka kwenye taabu yangu. Wapendwa, ikiwa Mungu anatutoa kwenye taabu, sijui kama unajua kuna familia zilizopita kwenye taabu ya kiasi gani, na ikiwa Bwana ameamuru ya kwamba huyu binti ambaye leo unamnyima, unamzuia kwenda kusoma, unachelewesha malipo yake, unaacha kumpandisha cheo, umesema vibaya juu yake, umeshatengeneza fitina afukuzwe, huyo mtu amebeba kuondoa familia kwenye aibu, huyo Bwana Mungu wa majeshi atampigania. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Haleluya! Ogopa watu wanaotoka kwenye taabu yao. Usisimame njiani kuwazuia. Usithubutu kusimama njiani. Hata kama ni bahari ya Shamu, Mungu atakupasua vipande viwili, upande huu na upande huu, na hao watu waliotoka kwenye taabu zao watavuka kwa jina la Yesu Kristo. Watu waliotoka kwenye taabu zao watapita, sema amina. Haleluya! Nione watu wanaoweza kumpigia Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Na mimi ninawaona watu wachache usiku huu wa leo wakitoka kwenye taabu zao. Kuna familia ambazo Bwana ameamuru usiku huu wa Noeli watoke kwenye taabu zao. Wapo watu ambao Bwana ameamuru watoke kwenye taabu zao, watoke kwenye nyumba za kupanga, wajenge nyumba zao za kukaa. Oh my God. Yeah! Mwinjilisti wangu, Mungu anakutoa kwenye nyumba za kupanga, anakuingiza kwenye nyumba yako. Hakuna mchawi atakayeroga hiyo nyumba, hata kama akienda kulala hapo, ahamie hapo na shangazi yake, amlete na anti yake, wakae hapo wote, hawataweza kuharibu kazi ya Bwana ambayo Bwana ameianzisha. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi watu wachache wanaosema ninatoka kwenye taabu yangu? Ikiwa madhabahu 21, vikao 21, madhabahu 21 haikuweza kuharibu taifa la Israeli, hivyo vikao vya umbea vyote na genge lote walilofanya limebatilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Halafu ungempigia Bwana vigelegele vya shangwe, sema haleluya. Inua mkono wako, punga pamoja na mimi, alafu sema ninatoka kwenye taabu yangu, hakuna kitakachonizuia njiani, ninaenda mpaka kwenye hatima. Mimi ni mtu mwenye hatima na nitafika kwenye hatima ya kwangu. And I can see your destiny. You're gonna fire the world again. No way, in the name of Jesus. Hallelujah.
Wako wapi watu wachache hapa wanaosema nitauhuisha ulimwengu wangu tena, nitauhuisha ulimwengu tena, I'm gonna fire the world again. Haijalishi ni mambo gani haya ninayoyaona, lakini nitacross mpaka nitavuka. Sema amina. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe, sema tena haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, wapendwa mabibi na mabwana, nafasi isingetosha ningezungumza juu ya wenye ukoma wanne. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 7 mstari wa kwanza na kuendelea, utakuta habari za wenye ukoma wanne. Walikuwa pembezoni, wamekata tamaa, kulikuwa kuna njaa, watu wanakula mavi ya njiwa. Lakini wenye ukoma wakasema, na tuliendee jeshi la Washami. Imanuel, Mungu pamoja nasi. Walipokuwa njiani, Imanuel, Mungu pamoja nao. Bwana Mungu akawasikilizishia Washami kishindo cha magari ya waendao kwa miguu na kishindo cha magari ya chuma, na wakakimbia Washami. Ndipo wenye ukoma wakaingia katika hema, wakateka nyara, wakaleta habari njema mjini, kwa sababu ya Mungu pamoja nao. Mungu akiwa pamoja nawe, just nenda na hakikisha kila challenge iliyoko mbele yako ifuate hiyo changamoto. Ukiwa na Mungu, Mungu ataiondoa changamoto mbele yako na macho yako yataona. Sema amina. Mabibi na mabwana, katika kitabu cha Yoshua ule mlango wa 10 mstari wa 11, Mungu pamoja nasi, Imanuel, Mungu pamoja nasi. Yoshua ule mlango wa 10 mstari wa 11, kitabu cha Yoshua ule mlango wa 10 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, walipokuwa wakiteremkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao, hata kufikilia Ezeka, hata kufikilia Azeka, nao wakafa hao Wafilisti. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko wao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Hawa ni Waamori. Wakati Yoshua anaenda kuteka nchi ya Kanaani, wakati Bwana anapowaingiza kwenye nchi ya ahadi, na hawa walikuwa ni watu wapiganaji wa vita, na Israeli hawakuwa hata na silaha na kujua vita. Ndio kwanza wametoka utumwani, utumwa mrefu wa maisha yao, na wana stress ya miaka 40 jangwani. Lakini wakati wakiwa hapo, Mungu pamoja nao. Mungu alitupa mawe kutoka mbinguni, akawarushia mawe wale majitu, Wanefili, watu waliokuwepo wa Kanaani, majitu makubwa kuliko wao, yaliitwa majitu. Wahiti, Mperizi, Mkanaani, waliokuwa wanakaa katika nchi hiyo, mababe ambao wapelelezi waliporudi walisema tumeangalia majitu yaliyoko huko, na Mkanaani na Mperizi na Mhiti wanakaa huko, nasi tukajiona kama mapanzi tu. Lakini nataka nikuambie kwa neno la Bwana ya kwamba Mungu aliwarushia mawe kutoka mbinguni, aliwabiringishia mawe kutoka mbinguni, kwa sababu Imanuel, Mungu pamoja nao. Wapendwa, kama kuna jambo ambalo ninapenda kuzungumza hapa kwa machozi mengi, usiombe Mungu akutupie mawe kutoka mbinguni akiwa anamtetea mnyonge. Yaani Mungu aache kazi zake ashike mawe. Ruwaka kuimbilizia mawe. Yaani Mungu akikurushia mawe kutoka mbinguni. Na acha nikufundishe maombi mengine. Ukiona mahali pengine umedhulumiwa, mwambie Mungu, nimedhulumiwa katika unyonge wangu. Rukucha mawe iporu wewe. Ulitupa mawe zamani, tupa na leo. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Mungu atawatetea wanyonge.
Kwa kurusha mawe kutoka mbinguni, ili awatetee wanaotoka kwenye taabu yao, wasikae tena kwenye taabu yao. Imanuel, Mungu pamoja nasi. Wapendwa, mimi niliona nilipokuwa shule za msingi na sekondari pia, kuna watu ambao katika shule za msingi na sekondari pia, isipokuwa vyuoni si sana, hakuna actually, sababu chuoni tunakuwa na sheria. Lakini huko masekondarini, huko mashule ya msingi, kuna watu mababe, wababe, Anamwambia kesho uniletee maembe. Sio kama umeshawahi kukutana na hizo ngoma. Kesho kama hujaniletea maembe usikanyage hapa, usije shuleni. Na kwa kweli utabidi ukatafute maembe tu, manake jamaa lenyewe. Na huko tulikokuwa tunasoma sisi zamani, tulikuwa tunasoma na majitu. Unajua kila mtu anaingia shuleni, mwingine ana umri wa tofauti, mwingine ana ndevu makubwa hivyo, sijui anachelewa wapi, wengine ndio kama hivyo. Mika, bora ujichekee tu, manake ninavyokuona mstaarabu, bila shaka ulikuwa unabeba mahindi ya kukaanga ya kutosha. Kwa hiyo kuna uonevu, kuna watu wenye spirit ya uonevu tangu shule ya msingi. Kwa hiyo kesho ulete mahindi ya kukaanga, siku nyingine hakutumi, ila ukiingia shule na mahindi ya kukaanga anayachukua yote mbele yako. Mahindi ya kukaanga, maembe, machungwa, hivyo ubabe ubabe shuleni. Shule za sekondari ndio kabisa, ukiingia wale ambao ni form 1, unapokelewa. Kitu cha kwanza unapelekwa kwenye choo cha shimo cha shule, tuma salamu. Kwa hiyo unainamia kule kwenye shimo la choo cha shule, tuma salamu. Salimie baba yako na tuma salamu, Moshi na tuma salamu. Na ngoma zimekuzunguka hapo. Sasa nataka nikufundishe kitu cha ajabu ambacho mimi nilifikiri haya yangeishia kule shuleni. Na nilifikiri ni utoto, baada ya watu kupata kukua wataongezeka pengine akili. Lakini nataka nikuambie katika huduma yangu ya kichungaji mpaka leo, wababe wakula mahindi ya kukaanga na waona, waonevu ninawaona makazini, ukandamizaji, kuzuia haki nimeona. Sasa sisi kulikuwa kuna jamaa mmoja shuleni kwetu, shule ya msingi, na kulikuwa kuna binti mmoja tulikuwa tunasoma naye. Yeye akija lazima aje na mahindi ya kukaanga. Ni binti na mama yake ni mjane, baba yake alifariki siku nyingi zilizopita. Walikuwa wanatoka kwenye nyumba ya makuti, nyumba ya umaskini kabisa huko kijijini, lakini anakuja na vimahindi vyake vya kukaanga. Na wakati ule shuleni pia kulikuwa hakuna uji, hakuna chakula cha mchana. Kwa hiyo siku moja akawa jamaa mmoja wale wakubwa wakubwa, tulikuwa sisi darasa la 4 wakati ule, kwa wale darasa la 7, jamaa fulani ambao ni mababe shuleni, makubwa, wakawa wanatunyang'anya mahindi, wanatunyang'anya mahindi, wanatunyang'anya maembe, wananyang'anya. Sasa na yule binti ndiye kila siku lazima anyang'anywe vitu vyake. Mara ya mwisho akaamua kuvificha kwenye mikatani. Kaenda akavificha. Akaficha mahindi yake ya kukaanga. Sasa wale wakamwambia, wakaenda kupekua kwenye begi lake, kwenye mkoba, sio mabegi, tulikuwa tuna mikoba, maliboro zilizo hivyo. Wakaenda akapekua huko kwenye mfuko, akakuta mahindi. Hujaja na mahindi leo sijui nini. Wakavizia ile saa ya saa 6 break. Wakaona sasa yule binti anaenda mahali alikoficha mzigo kwenye makatani. Wakamfuata kwa nyuma. Ile ameingia kwenye haya makatani hivi, anambia simama, usigeuke. Stop. Alipofika akamwambia atuagizie, umeweka kwenye katani gani? Umeweka wapi? Wakamtishia tishia, haya tuonyeshe. Yule jamaa alishasumbua. Na yule binti ni mtoto wa mjane, na pengine alishamwambia na mama yake, pengine wakaomba. Nazungumza juu ya ukandamizaji na dhuluma ilivyo mbaya. Yule dada akamwambia iko hapo. Kwenye nini? Kuna vibwebwe fulani zamani vilikuwa vinaitwa kasuku. Yaani mimi nakumbukumbu hivi jamani, pigieni makofi. Kuna mafuta ya Kimbo alikuwa anatoka Kenya na vikasuku. Akamwambia kuna kikasuku kiko hapo. Wapi? Akamwambia kiko kwenye katani.
Yule jamaa, basi ondoka, sepa. Mahindi yake maskini. Yule jamaa akaenda akaingiza mkono ili aondoe yale mahindi ya kukaanga. Mungu akamrushia mawe kutoka mbinguni. Kukawa kuna nyoka mwenye sumu. Akamrukia kwanza, akampiga moja kwa moja kwenye paji la uso. Aligeuka wa blue. Hakuwahi kupona, alikufa. Mkono wake haukufikia pale kwenye kile kasuku chenye mahindi ya kukaanga. Mungu akiwatetea wanyonge anarushaga mawe kutoka mbinguni. Uombe, uombe kwenye maisha yako, usije ukathubutu kuleta uonevu, Mungu akakurushia mawe kutoka mbinguni. You will never survive. Hautabakia hata siku moja. Ikawa ni mwisho wake na mauti yake ikatokea hapo. Mabibi na mabwana, tunaposema Imanuel, Mungu pamoja nasi, tunaangalia mambo machache ya kwamba kuna watu ambao Mungu anawaepusha na mabaya makubwa mpaka unajiuliza huyu mtu aliponaponaje? Kuna watu ambao walinyonya maziwa ya maambukizi na hawakuambukizwa HIV. Believe me or not, Imanuel, Mungu pamoja nasi, ana protect, divine protection ambayo wala huwezi kueleza. Nikiwa mchungaji wa Kariakoo, mama mmoja alikuja ofisini kwangu akaniletea binti mmoja, akaniambia, mchungaji, huyu ni binti yangu, ni mtoto wangu, nimemzaa, lakini mimi ni mwathirika wa HIV na nilimzaa huyu mtoto nikiwa mwathirika, nikiwa najua, na kwa sababu ya taabu na namna nilivyotelekezwa na baba yake, nikasema bora nife naye. Nilimnyonyesha maziwa hayo hayo machafu sana tu, wala sio kidogo. Wakati fulani tukakosa lishe, tukaugua, nikapata vidonda kwenye maziwa, akanyonya, na mimi nikiwa ninavuja mausaha, madamu, na mtoto akanyonya, na nikasema ngoja amalizikie kabisa, kwa sababu nitakufa na mwanangu, sina mtu wa kumwachia. Akaniambia kuna wakati fulani tukapata mkanda wa jeshi mimi na yeye kwa sababu ya lishe, na tulikuwa hatuna lishe, na tukaugua, tukakaa, nina mkanda, nina hivyo kila kitu ambacho angeweza kupata maambukizi kilikuwepo. Lakini la ajabu, mtoto amekuwa, ameanza darasa la kwanza mpaka darasa la saba, amefaulu kwenda form 1, sina ada ya kumlipia. Lakini nikasema ngoja nikampime. Nimeenda kwenye vipimo mchungaji, majibu ni haya hapa, mtoto wangu hajawahi kuathirika. Akaniambia kwa hiyo kama Mungu alimuepusha akanyonya maziwa machafu na hakuathirika, hakupata maambukizi, ikiwa Mungu alimlinda namna hiyo, mimi nimekuletea huyu mtoto, umbanike, umchome, umle, utajua pa kupeleka huyo mtoto, utajua mwenyewe. Nimekuletea, umbanike, umchemshe, umkange kivyako vyako. Akaniachia pale akaondoka. Nikabeba yule mtoto nikampeleka shule. Na sasa ni engineer, mechanical engineering. Alisoma oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Alisoma chemical engineering na leo ni mkemia mkubwa sana. Ni engineer, mkemia mkubwa sana. Na hajambo. Ninamwangaliaga namwambia ni wewe, ananiambia mchungaji. Na yule mama aliponiachia akaniambia mimi naenda kufa. Nikamwombea nikamwambia hutakufa mpaka Bwana atakapokuonyesha mahali binti yako anafika. Leo yule mtoto ndiye anamhudumia mama yake, amemjengea na nyumba, wana maisha. Au hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Mungu pamoja nasi, Imanueli. Mungu pamoja nasi, Imanueli. Binti yangu leo ni engineer mkubwa sana, chemical engineering. Kuna watu ambao walizaliwa porini, hapana mzalishaji, kama Yesu mwenyewe alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini akaishi. Wapo watu ambao Mungu yuko pamoja nao. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye mama yake alimzaa Porini na hapakuwa na wembe wa kutenganisha kitovu. Akachukua jani la mtama. Mama akachukua mtama, akamenya ule mtama, kama unajua mtama uko kama mua. Kwa hiyo akamenya ule mtama, akapata kisu artificial, akakata kitovu cha mama na mtoto, yeye mwenyewe mama huko porini. Alafu mtoto akasurvive na anaishi. Akanambia, mchungaji, mimi ni mfanyabiashara mkubwa na magorofa pale Kariakoo. Ananiambia ikiwa nilizaliwa porini nikasurvive, hata hapa paje COVID za namna gani nitasurvive kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Still anafanya biashara na anaendelea mbele. Anajua ya kwamba nilitokea hapo. Imanuel, Mungu pamoja nasi. Kuna watu ambao Mungu amewaepusha katika hatari ngumu na katika nyakati ngumu kwenye maisha yao. Na kama Mungu amewapigania hao watu wa namna hiyo, ni watu waliotoka kwenye taabu zao. Ni watu ambao Mungu amewaepusha, amekuwa pamoja nao. Mungu pamoja nasi. Juzi nilikuwa naona kwenye mtandao, mwanangu Engineer Gula Kimusha akanirushia, akanionyesha kijana mmoja, nafikiri ni Uganda kama sio Kongo, mtoto mdogo wa miaka nafikiri 5 mpaka 7 hivi, ambaye alimezwa na kiboko. Kiboko amemmeza mtoto akiwa na mama yake, kiboko akaja ghafla akamnyakua mtoto akamwingiza tumboni kabisa. Mama akaona mtoto mpaka miguu imepotelea tumboni, lakini ghafla baada ya dakika 5 huyo boko akapata kichefuchefu, akamtapika mtoto, mtoto akatoka mzima. Alikuwa tu amekoruliwa na meno kidogo, alikuwa anatoka damu kidogo, lakini mtoto hajambo. Sasa hiyo ngoma imeingia ndani ya kiboko ikatoka. Achana nayo, kukutana nayo mjini hutaiweza. Sijui kama kuna watu Haleluya. Wapendwa, kuna watu wametoka kwenye vitu vya hatari. Wapo waliotumbukia kwenye mavyoo. Wapo watu ambao, kuna mtu mwingine ananiambia nilikuwa naenda shule mchungaji, nikasombelewa na maji, nikaenda kilomita kadhaa, maji yakaenda kanipaki kwenye kichaka, nikasaidiwa na kichaka, nikatoka, nikaja kuokolewa baadaye baada ya mafuriko. Siku ya tatu ninapatikana, ninang'atwa na mbu, pana baridi, pana huo mto una viboko, lakini nilikaa kwenye kile kichaka, na leo nina degree, na leo nina masters degree, nina kazi. Huyo mtu ukianza kuchonga naye kazini, wewe kama mto wenye mamba ulimshindwa, wewe hautamweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwani Daudi alisema nini? Daudi alisema ikiwa Mungu aliniokoa na dubu na simba, ataniokoa na Mfilisti huyu. Ikiwa Bwana alikuokoa na shida yoyote, atakuokoa hata leo. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya! Wako wapi watu wachache wanaosema Imanueli? Na mimi ninatangaza Imanueli kwenye maisha ya kwako. Mungu pamoja nawe. Usiku huu kalete impact katika maisha yako. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya! Ninaomba usimame kwa miguu yako. Imanuel, Mungu pamoja nasi. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Funga macho yako, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Ni usiku wa Imanueli. Nenda nami e Bwana. Uso wako na uende pamoja nami. Kila mahali nitakapoenda, uende pamoja nami. Unisaidie e Bwana, wala nisijikwae. Nikumbuke sana moyoni mwangu yale ulionitendea, niyatafakari sana rohoni mwangu yale ulionitendea, ili nisimame pamoja nawe. Wewe ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Tembea nami e Bwana, na uso wako uende pamoja nami katika maisha yangu yote. Nenda nami e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila neno baya na kila silaha iliyoinuka kinyume changu haitafanikiwa, na nitembee na neema yako, na iwe Imanueli maisha yangu yote, na niwe na neema ya Imanueli kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda nami e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Kanisa la Mungu liseme amen. Jesus. Inua mikono yako, acha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, Ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kuhani. Ninawaombea watoto wako wote kwa majina yao, walioko hapa, walioko mbali, na ambao wamekata tamaa na kuvunjika moyo, ambao pengine wamenenewa maneno mabaya kwenye maisha yao, wengine wamepitia kipindi cha aibu na kuaibishwa, wengine wana kesi, na wengine hata wanasubiria mwakani waone namna ambavyo Bwana mioyo yao imejeruhika. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninamwombea kila mmoja. Uikomeshe aibu katika maisha ya watoto wako, ulete nyakati mpya, wasaidie mwaka mpya unapokuja uwe ni mwaka wenye impact katika maisha yao. Damu ya Yesu Kristo ikiwanenea mema kinyume cha mabaya yote. Mwokozi wa ulimwengu, asante kwa sababu sasa utampigania mtoto wako huyu anayepitia kipindi kigumu cha kesi na madeni. Bwana, anayepitia kipindi kigumu kwenye maisha ya kwake, ninamwombea. Mungu uliyetetea Israeli zamani, Mungu uliyetetea Israeli kinyume cha uchawi na madhabahu 21 za kuapiza, Baba, kila kitu kibaya ambacho kimenenwa juu ya watoto wako kikapate kuondolewa. Basi wabariki watoto wako waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Na hiyo damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, kanisa la Mungu na liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.